Nielekeze pia taasisi hizi hizi CAMARTEC, TEMDO na NDC na mtoto wetu huyu KMTC. Watanzania, takwimu umezitaja Profesa Gabaga, na wewe ni msomi mzuri profesa wetu, nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu kwenye uchambuzi wako, na kwa vile wewe sasa ndio in charge wa NDC. NDC kuna miradi ambayo ipo ambayo ni non agricultural sectors, madini na sekta nyingine, lakini hata wewe kauli mbiu ya usindikaji mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda umeitaja mara nyingi hapa kwenye hotuba yako, na nchi inaitegemea sana NDC kuweka mchango mkubwa katika hili. NDC ndugu zangu ni National Development Corporation, si ndio? Kwa Kiswahili ni shirika la maendeleo la taifa. Sasa maendeleo gani wa Tanzania ambao tunayataka na ya asilimia kubwa kama si kilimo, mifugo, uvuvi na wafanyabiashara wadogo wadogo? Kwa hiyo NDC, strategy ya NDC going forward lazima ireflect asilimia kubwa ya Watanzania hawa. Mikakati ya sekta mingine iendelee, lakini Watanzania hawa walio wengi lazima mikakati yako ireflect uhalisia wa mahitaji yao. Na kwa vile kama nchi tumeona usindikaji mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda ndiyo njia, basi na mikakati yako ijikite humo. Ndio maana nimepongeza uzinduzi wa trela ya tani 1.5 mpaka 2 na tani 5 ambayo itakuwa tayari mwezi Agosti mwishoni. Sasa ndugu zangu, kuna component nyingine ya pili ambayo ningependa kuona mikakati yenu haraka iwezekanavyo. Wakulima wetu ni wakulima wadogo wadogo. Ukienda kwenye pamba, ukienda kwenye chai, ukienda kwenye tumbaku, ukienda kwenye kahawa, ukienda kwenye hata korosho, ukienda kwenye mpunga, kilimo cha mpunga. Lakini wakulima hawa kama ulivyosema, ile break even point, ukiangalia kategori ya Watanzania wakulima ambao wanatumia matrekta ni wachache, na hao wachache ni muhimu, lakini pia lazima taasisi zetu za NDC kama TEMDO na hii KMTC ijikite kwenye kushughulika na mahitaji halisia ya wale wakulima wadogo. Ni zana zipi huyu mkulima mdogo Mtanzania anazihitaji wakati wa kupanda, hata kama ni eka zake 3, ni zana zipi anahitaji wakati wa kulima shamba? Nyinyi ndio wanasayansi wetu, nyinyi ndio taasisi ambazo kama taifa tunawategemea mje na solution. Sasa leo mbona naona solution moja, hiyo nyingine vipi? Sawa. Kwa hiyo nataka majibu NDC, CAMARTEC, TEMDO kwa kushirikiana na SIDO na hii KMTC yetu tunayoifufua, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kulima, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kupalilia, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kuvuna. Design teknolojia hiyo tuihauishe iende kwa wakulima. Tukifanya hivyo, ile neno endelevu kwenye maendeleo tutakuwa tumelipata. Lakini tukiendelea tu na mkakati wa matrekta peke yake, tutakuwa tunadili na ile asilimia ndogo ambayo wanatumia matrekta. Sisemi hii kategori ndogo tuiache, tuende nayo, lakini twende kwenye kategori zote, na kategori kubwa ipo kwenye hizi asilimia 65.5 wakulima wadogo hawa, tubadilishe maisha yao. Mkulima kama alikuwa anatumia masaa 8 shambani analima gunia 5, teknolojia hizi mkizidesign na akazipata, unaweza kukuta anatumia masaa 8 hayo hayo anazalisha gunia 10. Tumemtoa kwenye maskini. Au kama alikuwa anatumia masaa 8 anazalisha gunia 5, akapata hizo teknolojia za zana za kawaida za uhalisia na mazingira yake, unaweza ukakuta magunia hayo 5 Anazalisha kwa kukaa masaa 4 shambani, yale masaa mengine 4 anafanya shughuli nyingine ya kuingiza kipato. Huyo Mtanzania tumemtoa kwenye umaskini. Taasisi zetu nataka zijikite kwenye uhalisia wa namna hii. Kwa hiyo Profesa Gabagambi, NDC, coordinate hili. Coordinate hili ili hata mikakati ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameitaja hapa, kuna ardhi kubwa, lakini NDC ukiangalia mna mandate ya kuwa na industrial parks. Kwa nini hamjapendekeza matumizi mazuri? Kwa mfano, kuna vijana wa Tanzania wana degree, bachelor, masters. Hapa maua wenzetu jirani pale wanapeleka Ulaya kupitia system ya greenhousing. NDC, kwa nini msiwasaidie vijana wa Tanzania wasomi kwamba sio mpaka ukashike jembe kama babu na bibi zetu walivyofanya? Hapa hapa Kilimanjaro, hapa hapa Arusha kuna eneo tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ole Sabaya ametaja hapa. Tumetenga maeneo maalum kwa ajili ya vijana wa Tanzania wasomi wa kupitia greenhouses wazalishe horticulture products za mazao kama ni broccoli, kama ni parachichi. Wakulima wetu wanalima, lakini wao wana collect na kupaki. Hiyo kilimo cha karne ya 21 tunaweza tukawasaidia vijana wengi wa Tanzania wakapenda kilimo, wakavaa tai, anaenda ofisini lakini yuko shambani kupitia teknolojia ya karne ya 21. Kulikuwa kuna